Is our Cardinal John Njue here present.
Yunus ndiye sasa anashikilia mamlaka kama kiongozi wa nchi ya Bangladesh kufuatilia maandamano ya vijana wa vyuo vikuu. Walikuwa wakilalamika kama vijana Gen Z hapa juu ya hali ya maisha, vile kuna hali ya discrimination hata wakati wakienda kwa vyuo vikuu. Vile vile hapa Kenya hii haieleweki, ingawaje imesema kwamba Mzee Kibaki aliyelala na sisi wenzake tulianzisha mfumo wa free primary education, tena compulsory, and we are moving towards affordable, even free higher education. Lakini sasa hivi confusion everywhere. Kwa hivyo Apostle and all of us have work to do to get our people redeemed, our nation redeemed. I've seen your theme for the year 2024, year of extraordinary miracles. Na tumeziona hapa. Tumeziona hapa leo. And many will continue to happen. And when that is happening, uhuru wa kuabudu is not negotiable. Under our Constitution 2010, huwezi kuanza kunegotiate vile watu wataabudu Mungu wao, watamwabudu Mungu wao. So kusiwe mambo ya kutisha. Tunasikia wengine pengine hapa Apostle, pengine kuna watu wa NSIS ama machief wanachukua notes wapeleke sijui wapi, waseme miracle imefanyika. Hata those ones also need deliverance. Wenyewe watapata pia kuwa delivered, wakuje na lot of notebooks, they will be delivered and this nation will be the better. Kwa hivyo mambo ya Adani deals ni hiyo, sio tu nilikuwa kusema mambo ya Bangladesh. Huyu Adani alikuwa amepatiwa kandarasi ya 30 years, miaka 30 kupeleka kawi umeme nchi ya Bangladesh, lakini kulipotokea msukosuko, the country could not afford. Kwa hivyo alikuwa katika mstari wa kukatia nchi nzima electricity. Imagine kama tungeendelea na Ketraco na Adani, alafu huku maharamia waje wapitie katika hewa yetu, anga yetu, walete kutokuwa na usalama. What will this country be? We will have sacrificed our sovereignty. Yaani wale wazee wetu walipigania uhuru watakuwa wamefanya mambo bure kabisa. I'm told, I don't know how true it is. I'm told hata rais ambaye amechaguliwa Marekani, Donald Trump, alisema nimempigia Mr. Ruto nikamwambia no president can sell a national airport. Ye mwenyewe kama ni hivyo basi ijulikane wazi kuna vitu vya kuchezea na vingine haviwezekani. Kwa hivyo tutaendelea na harakati hizi kabla ya kwenda Apostle 2027. We have work to do now, na tutakuwa watu wanapiga domo because tunaenda kotini. Kwa mfano, tutarudi 27 next week tupate directions. Hii cancellation ya William Ruto ya kusema those two contracts ziwe cancelled, maana yake ni nini? We are going to get them exposed. Apostle and fellow Christians, let us pray kwamba maovu ya Kenya hii yote yatatolewa wazi, yatawekwa wazi, kila mwizi ajulikane, ili nchi ipone vilivyo. So it is obvious, national, they call it social health assurance, social health something. Ni kama wanataka kubadilisha jina. It is not enough to change the name, Mr. Ruto. You have to go back to NHIF. Kwa sababu unampatia Apostle kazi ngumu zaidi. Wagonjwa wengi hapo umewaombea wakapona. Ni kwa sababu umeenda hospitali hakuna dawa. Wanaona afadhali tukimbie kwa Apostle, Apostle at least tuombewe, kwa sababu dawa hawapati. We have worked to reclaim our country. And I can tell you, nchi hii Iko na potential ya ajabu. Ili mambo iende sawa, ndugu zangu, hamwezi kuongea juu ya 2027 wakati nchi yenyewe haina IEBC. I expected William Ruto to have addressed the nation on that matter na kusema by now he will have appointed, constituted a 9-man committee, 9-man, 9-woman committee whose responsibility it is to get in place electoral and boundaries, independent electoral boundaries commission. Sasa hatuna. Sasa nchi haiwezi hata kufanya uchaguzi, na pengine anataka tu aweke watu ambao watakuwa user friendly. If Kenya is a democracy, we shall make sure it remains a democracy. There shall be an independent electoral and boundaries commission, so that when Kioni says one touch, it will be so. Lakini haiwezekani mngojee tu waweke watu hivi user friendly, alafu mnajua tulikuja hapa na ndugu yangu Raila na mother, my sister, my twin sister, tulikuwa tunaenda, we are going to Jordan, we are going to cross the river Jordan. Tulikuwa tuna cross, tulikuwa tunangojea uamuzi utoke kwa mahakama kuu juu ya kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa kule, lakini mahakama nayo ikatoa maajabu yake. Nobody in this country, including those in the legal profession, can pretend to be sitting pretty when the foundations of the state are shaken. In fact, Biblia inasema, if the foundations are shaken, what will the righteous do? From the days of John the Baptist until now, the kingdom of God has suffered violence, and the violent shall take it by force. Kumbe mnakumbuka, tumpigie Yesu makofi. So this is a time, church, to stand and stand very strong. Don't worry about the future. Believe that Jesus Christ is alive, is the same yesterday, today, and forever, and that all those pretenders who come and proclaim that they are followers of Jesus Christ, when they are undermining national integrity, when they are killing young people, when they are abducting even foreigners. Imagine Besigye angekuwa tried hapa, sio kushikwa na askari ya Kenya kupelekwa Uganda na kuwa charged with attempting, I don't know to do what, na bunduki mbili, anaenda kuwa court martial. We have work to do, Kenyans. And we want to tell you, as long as God gives us breath, we shall stand for what is just, what is truthful. Remember the words in Philippians 4, I think chapter 4. Whatever things are honorable, whatever things are of good report, think about this. Wakristo, tuwaheshimu Wakristo wenzetu wakichukua msimamo kama the Roman Catholic Church kusema we will not accept corruption money. We want to hear the voice of the Pentecostals, the Evangelicals, apostles. This is what is going to liberate this Kenya once and for all. So that people will be saying, if you come carrying a billion shillings, ama mtu anabeba pesa kwa magunia, maybe anataka kuisafisha mbele yako. Get the courage, apostles, to say, sorry, hii pesa ni ya wizi. This is what the young Kenyans are saying, Gen Z. Nikiangalia umati huu, 27,000 strong followers of Jesus teaching ministry, in your own way, with very little help from supporters, you can put here a world-class evangelistic center. And without going to corrupt politicians. I don't like the word politician. I'm sorry, I may be called one, but I'd rather say political leaders, but not politicians. I think it's about time we thought of leadership and not to associate politicians with corruption. What has happened to Adani? Nimetoka Uingereza na mambo nikayafuatilia sana.
Ameshtakiwa kule na hali ya kuonga wafanyikazi wa nchi ya India kwa mabilioni $265 million. If you try to convert that, utaona the level of corruption. And I want you to know the process here, ndio tunaenda continue to get direction. We want to know who was paid what money by Adani even before Ruto cancelled these two contracts. Ukweli lazima utatoka. The world is getting realigned. The re-election of President Trump in the US is real. And if time allows, deliver some of us. Yeah, the apostle, here minister of deliverance is very powerful. Hey. Pray that there will not be a third world war. Vita vya dunia vya awamu ya tatu. What President Biden has done in the last one week, because President Trump atakuwa sworn in tarehe 20 Januari. Hiyo ndio katiba ya Marekani. And everybody knows that whoever is elected right now, we are talking about one main superpower, two big economies. Ile economy kubwa Kenya, dunia yote ni Marekani, followed by China. Na ya tatu inakaribia sana India. And all these things get driven by the population. Sasa Trump kabla hawe sworn in, President Biden akapeana ruhusa missiles, zana za vita ambazo zimetengenezwa Marekani zitumike sasa hivi na tunavyozungumza zinatumika nchi ya Ukraine. Hapo awali ilikuwa President Zelensky hakuwa na nafasi hiyo ya kuzitumia, lakini kabla ya Trump kuingia mamlakani, they already doing it. What has Putin done in Russia? Ameunda silaha nyingine ngumu zaidi. I was praying I leave London in good time because there's a possibility of a cyber attack. Because pia silaha ambazo zimeundwa Uingereza zimeanza pia kutumika katika vita vya Ukraine na Russia. Kwa hivyo nchi dunia nzima iko hatarini wakati kama huu. And if those things happen, everything gets affected, the cost of living na kila kitu. Donald Trump amerudi mamlakani kwa sababu Wamarekani walikuwa wanalia kama Wakenya, high cost of living. Sasa hivi kuna uchaguzi unaendelea Romania, wa Romania watachange kila mtu kwa sababu of high cost of living. Gen Z hapa walifanya maajabu and they become a case study. And that is why they are still being followed. Wanawindwa kama swara. Watoto wetu kuwindwa, ukiwa na simu inafuatiliwa, unashikwa, unapotea, haujulikani umeenda wapi. Kwa hivyo ndio nasema hii serikali iliyoko mamlakani sasa hivi tunaambia wazi bila kusita kwamba we must be a country under the rule of law. It cannot be anything else. Tunajua bunge yenyewe imetekwa nyara, hiyo tunajua wazi. Tulikuwa tunaomba at least mahakama wajitahidi angalau, because that is the last line of defense. Ndio sasa tukiomba wakati kama huu, tukiomba the level of poverty, na hapa mimi naamini wote tumeombewa, yule ambaye alikuwa anafunga pesa zako kutoka sasa, sasa zako zitafunguliwa. Walikuwa wanazifunga, hapana, zitafunguliwa. Poverty has to go. And I know umaskini ndio yule adui mbaya zaidi. You look at people, watoto wamelala njaa, hawana chakula hata ya mchana, jioni hawajui atakula nini. Wakati mwingine mama anachemsha angalau mawe kidogo, sufuria ionekane inachemka, ndio watoto waone angalau some hope. This is the state of the Kenyan economy. And therefore, I'm calling on all other leaders to put aside 2027 and deal with 2024 as it is today.
Because 2024 will shape 2027. Already imefanyika. I once talked about this before the Gen Zs. And the Gen Zs came up and did it. I remember telling some members of the Senate to drop like a hot potato. Mafikira ya kwamba you can extend the term of office of elected leaders. Wakati wa Kenya wanaomba siku zitafika lini wote waende nyumbani. I am not a prophet like you, apostle, man of God, but I pray, and I am able to see at the current trend, all these current members of parliament constituting as they do, the 13th parliament, 95%, not less than 95% ya hawa wajiandae kwenda nyumbani, because they have let down the country. Well, they have let down the country. They have sold their conscience. Yani tafadhali hata nafsi mnauza nafsi. Mungu aturehemu wa Kenya, Mungu aturehemu Wakristo wenzangu hapa ambao nawapenda sana, kwa kuonyesha umaarufu wa kuabudu bila kuogopa. Kwa hivyo this is the way we have to go in order to redeem our country. It's going to be a little tight. It's not going to be easy. Lazima kila mtu ajikakamue, kwa sababu kuona mtu anakuja anabeba milioni 10 alafu mwambie rudi nazo politely, saa ingine unafikiri ningezichukua alafu maybe we can do the first slap or the second slap. Lazima tujikakamue, tuseme no to the devil, ashame the devil and liberate our country for good. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mimi matarajio yangu ni kwamba IEBC, wimbo wetu sasa, and they know which judge they are using in Kiambu court to issue injunctions so that Ruto has his hands tied. He cannot nominate, he cannot give or give out the name of the panelists, the 9 panelists who are supposed to bring in place.
Amen. JTM. Kwa wageni sisi hapa tuko na slogan yetu, tunasema tukisalamiana, tunasema JTM na watu wanajibu more fire. Inamaanisha sisi ni moto ulao, maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen. So nataka tupigie kiongozi wetu ambaye alikuwa tumemtarajia siku ya leo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tumpigie makofi na timu yake. Nataka kuwashukuru kwa kuweza kuabudu pamoja nasi, maana sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Nyinyi ni washirika hapa JTM, na kwa hivyo we are happy, na wana JTM wanafurahia sana. Si mwapigie makofi tena. So ningependa kutamka tu jambo moja, ni kwamba kama sisi maaskofu katika nchi ya Kenya tulikubaliana kwamba tuta support viongozi wetu katika taifa la Kenya, lakini hatuchukui sadaka kutoka kwa politicians. Hiyo ilikuwa resolve ya maaskofu wote katika taifa la Kenya. Tunawakubalia mnashiriki, mnatoa sadaka kama kawaida, lakini ile kutoa special sadaka kwa ajili ya askofu, hiyo tulikataa na haikubaliki. Sisi, mimi nikiwa askofu na pia mimi ni kiongozi wa Pentecostal Voice of Kenya.
Tunajipanga kama maaskofu tuweze kwenda namna vile Amerika iko, kwamba kwa mfano kama wanasiasa wanakuja, tunakaa pamoja, tunawachangia pesa ili kuwasaidia katika kampeni zao. Ndio wakishinda, tunafurahia kwamba sisi wote tuliwasaidia ili tuweze kupatia Mungu utukufu kama vile ilivyo Amerika. Trump alikuwa anachangiwa pesa, si ni kweli? Kwa nini sisi tusiwachangie pesa? Si lazima tuwachangie. So kwa hivyo hiyo ndio mentality nataka tuweze, ndio tumeamua kama maaskofu. Kama vile nimesema, mimi ni chairman wa Pentecostal Voice of Kenya Association. Ni shirika ambalo linasimamia maaskofu na mapastors katika taifa la Kenya, Pentecostals wote. So kwa hivyo mimi ni mmoja wao. Kwa hivyo tutawasupport viongozi wote watarajiwa. Mnakaribishwa anytime. Tuko hapa kushiriki na nyinyi, kuwaombea ili maono yenu ikatimie. Si namna hiyo? Ili maono yao ifanye nini? Si ni kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo na timu yako tutazidi kuwaombea. Mimi nitapiga magoti niwaombee mpaka mapenzi ya Mungu itimie. Na jambo lingine ni kwamba kanisa halipigani na serikali kwa vyovyote. Kile tumeona katika magazeti, katika mtandao, nataka ku set record clear kwamba kanisa halipigani na serikali, lakini viongozi wa kanisa wako na jukumu kuweza kupinpoint ama kueleza yale masuala ambao wanaona haiendi vizuri na ambapo washirika wetu wanapitia maisha magumu ama vitu ambazo haziwafurahishi wa Kenya ama iko against the expectation of Kenyans. It's a duty of the church and the church leadership to pinpoint those specific areas which are common. Just like, for example, everywhere, it is common sense, everybody's crying about overtaxation. Isn't it? Everybody's crying about it. This insecurity, people are being killed, being kidnapped, and it's a common problem, and it's across that everybody is complaining. These are things the church is only speaking about, so that the leadership can be able to listen to the Kenyans and be able to do the needful, because they are the ones in power. So being in power means taking care of Kenyans, and therefore they have to help the Kenyans to come out of poverty, out of medical challenges they are facing today, as all of us are aware what is happening across the country. So these are things that are common that the church is only asking the leadership to address it properly so that we stop the cry of all Kenyans. And therefore, it's important to note that, because it's the political class that are supposed to handle that. So although we have the opposition that they are speaking, but the church as a representative of Kenyans must also speak so that the political class, the political leaders, those in power, they should not take personal interests first against public interest, so that the interest of the public can be taken care of, so that people come out of poverty. Like today, people are crying about joblessness. It's the duty of the government to provide jobs. So the church only pinpoints what is ailing the public So that those in leadership can be able to provide a solution. So it is my prayer that the government will listen to the cry of Kenyans, cry of the church, and the cry of all leaders across the political divide, so that people can live a meaningful life. So I think with that, I want to appreciate our leaders, and therefore I want to welcome Pastor Dorothy Wekesa to take up as we continue with the remaining part of the service. I want to pray for people. So I'm just coming shortly to pray for those who came for prayers for the glory of God. So let us rise up on our foot in Jesus' name.
Amen. Kwa hivyo ningependa tusimame kwa miguu, kama bado umeketi chini, usihi tu.
Bado kuna mambo mengi ya kufanya. This one, Chief Shah has to go because actually the headquarters ya hiyo mambo yote ukarabati ya wizi ni hapo. We can say this without fear of contradiction, Apostle Manyoru, and we thank you for your generosity and for your spirit of worship. May this freedom go everywhere and liberate our country. Amen.
Basi kwa wakati huu naomba tu